Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamegawika kuhusu mizozo mbalimbali inayotokea, lakini haswa katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, mawaziri hao inadaiwa kwamba wamegawanyika sasa na umoja wao unakosa ushawishi na kwamba kuna mgawanyiko mkubwa kati ya viongozi wa mataifa yao. Mawaziri wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya waliokutana Luxembourg siku ya Jumatatu wameonyesha mgawanyiko kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati unaoendelea kati ya Israel na makundi ya Hezbollah pamoja na Hamas. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamekutana huko Luxembourg na wanashindwa kufikia mwafaka na kuficha tofauti zao kuhusu mzozo unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Luxembourg, Xavier Bettel, amesema wazi kwamba umoja huo sasa unakosa ushawishi na kwamba kuna mgawanyiko mkubwa kati ya mawaziri hao. Katika majadiliano, baadhi ya mawaziri walilaumu mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, ambapo wanapambana na wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Uingereza iliwakilishwa na waziri wa mambo ya kigeni David Lammy. Alishiriki katika mkutano huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2. Usalama wa Uingereza na Ulaya hauwezi kuwa na mgawanyiko, iwe ni kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine au masuala makubwa ya Mashariki ya Kati. Ni muhimu kwa Uingereza na Ulaya kuwa thabiti, Lammy alisisitiza. Juu ya vikwazo dhidi ya Iran na Moldova. Katika mkutano huo, mawaziri wa Umoja wa Ulaya pia walitangaza vikwazo dhidi ya watu watano na kampuni moja kwa tuhuma za kujaribu kuiumbisha Moldova. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za Umoja wa Ulaya katika kupunguza ushawishi wa Urusi barani Ulaya. Waliowekewa vikwazo ni pamoja na gavana wa mkoa wa Gaga nchini Moldova, Eugene Gutfel, na maafisa wengine waliohusika na shughuli za watu wanaotaka kujitenga katika eneo hilo. Aidha, mawaziri hao walitangaza vikwazo dhidi ya naibu waziri wa ulinzi wa Iran, Said Hamza Ghalandar, na maafisa wa bunge wa Iran. Vikwazo hivi vinatokana na tuhuma za kushiriki katika kupeleka Urusi drone na makombora na vifaa vingine vinavyotumika katika vita dhidi ya Ukraine. Ghalandar na maafisa sita wa bunge wamepigwa marufuku kusafiri katika Umoja wa Ulaya na mali zao zimeshikwa. Umoja wa Ulaya pia umetangaza kushikilia mali za mashirika ya ndege ya Iran, Mahan na Saha yaliyotumika kupeleka drone na makombora yaliyotengenezwa na Teheran. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya bado haujafanya maamuzi magumu juu ya namna ya kuweza kumaliza vita vya Ukraine. Rais wa Moldova Maia Sandu ameishutumu Urusi kuwa inapanga kutumia wahujumu wa kigeni kuangusha uongozi wa taifa hilo dogo. Sandu amesema hatua hiyo ya Urusi inalenga kuzuia nchi yake isijiunge na Umoja wa Ulaya na kutumia taifa hilo dogo katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Kulingana na Sandu, mpango unaohusisha raia wa Urusi wa Montenegro, Belarus na Serbia na kuwawezesha kuingia Moldova kujaribu kuchochea maandamano katika jaribio la kubadili serikali rasmi na serikali haramu inayodhibitiwa na shirikisho la Urusi. Sandu ametoa madai hayo baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kusema wiki iliyopita kuwa nchi yake imegundua mpango wa kijasusi wa Urusi wa kutaka kusababisha vurugu Moldova. Hata hivyo, mara kadhaa Sandu, ambaye nchi yake inapakana na Ukraine, ameelezea wasiwasi wake kuhusu nia ya Urusi kuelekea jamhuri hiyo ya iliyokuwa chini ya Umoja wa Kisovieti kuhusiana na uwepo wa vikosi vya Urusi katika jimbo lililojitenga la Transnistria. Wakati huo huo, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatafakari namna ya kuondoa ushawishi wa Urusi katika baadhi ya nchi hasa za Ulaya. Hata hivyo, nchi za Umoja wa Ulaya zinashawishiana namna ya kuweza kuiepuka Urusi moja kwa moja, licha ya kwamba moja kati ya maeneo ambayo uchumi wa baadhi ya mataifa ya Ulaya unategemea Urusi, lakini imetokea wakati huu baadhi ya mataifa yameanza kufilisika kiuchumi Na kwamba wakati huu yanatazama njia nyingine ya kuweza kujinasua na uchumi. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea kwa wakati huu, lakini kubwa ni kile ambacho kimeelezwa na baadhi ya viongozi katika Umoja wa Ulaya, ambapo wamekuwa na mgawanyiko hasa wanapokuwa wanajaribu kutatua baadhi ya masuala, lakini kikubwa ni katika hatua ya namna katika kuangazia mgogoro wa Mashariki ya Kati. Viongozi hao kila mmoja anazungumza lake. Wapo ambao wapo upande wa Israel, lakini pia wapo ambao wanaizungumzia Israel juu ya kuwadhuru maafisa wa Umoja wa Mataifa. Basi nao unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.